Mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, nipo na mchambuzi Anko G, na mada yetu kwenye mjadala ni kuhusiana na kile ambacho aliwahi ambacho kiliwahi kufanyika 2008 katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza katika taifa hili la Tanzania watu walishuhudia ama tulishuhudia, umma ulishuhudia kuonekana kiongozi ambaye aliamua kujivua gamba ama kujiuzuru kwa hiari yake bila kutumbuliwa, bila kitu chochote, kwa maslahi mapana ya nchi ya Tanzania kutoka nafasi ya waziri mkuu. Si mwingine ni hayati Edward Ngoyai Lowassa. Tunaangalia maisha yake sasa, ni kitu gani ambacho kipo cha kujifunza kwa viongozi waliobaki? Kwanza tukio la 2008 wewe kwako ulilifuatiliaga?
Tukio la 2008 nililifuatilia kwa sababu tayari nilikuwa na ufahamu, na huwa anasema natamani maisha yangerudi kama ya kuanzia mwaka 2014 kurudi nyuma, yani nilichokuwa nakishuhudia bungeni natamani kingerudi vile. Kwa hilo ni tukio mojawapo ambalo mimi limenikaa kichwani.
Ni jambo zuri kabisa. Sasa tuangalie kwa wanasiasa vijana, lakini hata waliobaki wana nini cha kujifunza, kwa sababu tunaona madudu yapo yanaendelea kila siku. Ripoti ya CAG inatoka mara huku upotevu wa mabilioni, huku matilioni, huku hivi. Lakini yeye kipindi kile pamoja na baadhi ya mawaziri, nakumbuka hata waziri wa nishati kipindi kile alikuwa ni mbunge wangu pia yule wa kule Kibaha vijijini ambaye ni Dr. Ibrahimu Msabaha kama sijamsahau, pia miongoni mwa walio jiuzulu pia na yeye pia alikuwepo, ambao walitoka kwenye zile nafasi zao. Wana nini cha kujifunza hawa wanasiasa wa sasa hivi waliobaki?
Unajua siku zote unapotuhumiwa jambo fulani huwa kuna mawili, ila muhusika anayetuhumiwa anakuwa anajua. Inaweza kawa ni ukweli au ni uongo, lakini mwisho wa siku ule mtuhumiwa anayetuhumiwa anajua. Mfano tukichukulia ishu ya kipindi kile, ukiangalia the way ambavyo Lowassa alijiuzuru, ilikuwa inaashiria kwamba yeye si muhusika moja kwa moja wa lile tukio, isipokuwa ni kama vile lile amevalishwa yeye, alibebe yeye. Kwa hiyo laiti kama angeendelea kung'ang'ania ile nafasi, tafsiri ya watu ingeonekana yeye ana uchu wa madaraka na lile dili anahusika nalo kweli. Kwa aliamua kujiweka pembeni ili aweze kujiepusha na lile jambo ili aendelee kuwa msafi, na ndio maana hata ilimwea vyepesi 2015 kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, licha ya kuwa aliwahi kukutana na hiyo tuhuma. Kwa maana hiyo kwamba ang'ang'ania ile nafasi hafu ule mwaka akaenda kujiunga na Chadema, sidhani kama wangemkubalia, ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kitu cha kujifunza kwa watu ambao wana nafasi, kama kweli unatuhumiwa na kweli hicho kitu ukifanya, kwa nini usiachie hiyo nafasi? Kama unang'ang'ania nafasi, tafsiri yake ni kwamba we mwenyewe unahusika na hilo jambo. Kwa hiyo tuna haki ya kukuwajibisha kwa sababu hilo jambo umelifanya ni kweli. Kama ulifanyi, weka wazi kwamba mimi sihusiki, na kama nitaendelea kutuhumiwa kwa hili, ni bora niachie hii nafasi. Tunaweza tukakuelewa. Lakini unatuhumiwa, upo kimya na unabaki kwenye ile nafasi, always tutaendelea kufikiria huyu jamaa ni kweli ni mpigaji na anapiga kweli. Kwa watu ambao kwenye hizo nafasi na wanatuhumiwa wana haja ya kujitafakari na kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakajisafisha na kuweza kuwa salama zaidi, kwa sababu hivi vyeo ni kama mashati tu ambalo unaweza ukavaa leo, mtu mwingine kesho akaja akavaa, au kesho ukavaa lingine. Kwa ni wewe sasa kujua kwamba kuna maisha baada ya hicho cheo.
Sawa, na tumalizie sasa. Kwa sasa kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao badala ya kuwa na mchango kwenye taifa hili, lakini wamekuwa ni wapiga kelele na wamekuwa ni wapiga mapambio, wamekuwa ni wapiga vigelegele, haijalishi wa kiume mpaka wanawake. Lakini cha kusikitisha, asilimia kubwa ni wanaume. Sasa hapa tukiangalia kwa upande wa Edward Ngoyai Lowassa, mheshimiwa huyu ambaye ametutoka, historia yake toka zamani, toka ujana wake Amekuwa ni mpambanaji katika kujipambania yeye na kupambania taifa lake mpaka hatua za mwisho, na alipoona kwenye upande wa chama alichokuwa kimemlea pia kwenye siasa kwamba hakimpi anachokitaka, akahamia upande mwingine tena kutafuta, na alikuwa ni chachu pia ya vijana. Sasa hawa vijana wa sasa nataka tumalizie hapo, unawaambia kitu gani ambao wao badala ya kutengeneza mazingira ya kujisaidia na kusaidia taifa, lakini wao wamekuwa ni wapiga mapambio, wakati huo taifa huko la mbele sijui litakuwa la aina gani,
Wanazungumzia machawa. Unajua tukimzungumzia mtu kama Lowassa ni mtu ambaye nje ya siasa kwanza alikuwa ni mfanyabiashara, ameinvest, amewekeza kwenye miradi mbalimbali, kwa maana kwamba pesa kwake ilikuwa sio issue. Yaani kwenye issue zake binafsi, familia na nini, alikuwa amejiwekeza, pesa anayo. Sio, umenielewa? Na ndio maana ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa na msimamo. Kwa mtu ambaye ana njaa njaa hawezi kuwa na msimamo, na ndio maana tunaona sasa hivi wamezaliwa hawa wanaoitwa machawa. Chawa ni mtu ambaye kwanza kiuchumi hajiwezi, na kama hajiwezi anategemea vya kupewa. Sasa mtu ambaye anategemea vya kupewa hawezi akamuudhi anayempa kwa kuweka misimamo na kusimamia ukweli. Zaidi atafanya yanayompendeza bwana wake. Yaani bwana wake ni yule mtu ambaye anampa vile anavyompa. Kwa hiyo na ndio maana hawa watu tunawaona wapo. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sababu asilimia kubwa ya machawa wanaotumika ni vijana. Hawa vijana tunategemea kuja kuwa na taifa la ajabu huko mbele, kwa sababu tutakuwa na taifa la watu ambao ni ombaomba, ambao hawajiwezi, ambao yani hawajishughulishi, zaidi ni kujikomba ili wapate chochote kitu.
wanajikomba.
Kwa hiyo watu kama hawa hawana msaada wote kwenye taifa, zaidi wanaliangamiza na kuliua taifa la Tanzania. Kwa hiyo mimi naweza nikashauri tu vijana wenzetu tufanye kazi, tuwekeze kwenye miradi mbalimbali, kama ni kilimo, ufugaji, nini, wekeza huko. Kama mtu na miradi yako na pesa yako, huwezi kushindwa kujisimamia, huwezi kushindwa kusimama kwenye haki, huwezi kuyumbishwa na mtu kwa sababu hutegemei kupewa ndo ule, ila we unajua sehemu fulani umewekeza, unaweza kuendesha familia yako, kila kitu kiko sawa. Inamaanisha kwamba utakuwa hata na hoja ukisimama sehemu, una hoja za kulisaidia taifa.
Sawa sana. Ni kushukuru Uncle G kwa uchambuzi mzuri katika kipindi cha mjadala.